Na taarifa zetu, Kang'ata Benjamin Richard mwenye umri wa miaka 14, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alikuwa miongoni mwa waliofanya vizuri katika mtihani wa KCPE wa mwaka 2023 na kupata alama 420 kwa 500. Kang'ata amelazimika kujipa makao mbadala humu nchini licha ya hali ngumu, na alikuwa anategemea sana msaada wa kifedha kutoka kwa wafadhili ili akamilishe elimu yake ya msingi. Anatarajia kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Starehe na kutimiza ndoto yake ya kuwa mhandisi wa kompyuta. Martin Mwangi na mengi.
Nyimbo na densi shule ya Accurate Schools huko Komarock, Nairobi kusherehekea ufanisi wa Benjamin Richard Kang'ata. Akiwa na alama 420, alikuwa miongoni mwa wanafunzi 20 katika shule hiyo waliozoa alama 400 na zaidi. Kang'ata ni mkimbizi kutoka DRC tangu mwaka wa 2014 akiwa na umri wa miaka 5. Alikuja Kenya pamoja na familia yake ya watu 10 kutokana na vita nchini humo.
Nilikuwa nafikiri labda pengine alama zingekuwa juu, mtoto wa kwanza angekuwa na maybe 440, lakini bado pia tunashukuru Mungu.
Bila ujuzi wowote wa lugha ya Kiingereza au Kiswahili, ilimbidi kujitahidi zaidi ili kufikia wanafunzi wengine baada ya kusajiliwa katika mfumo wa elimu wa Kenya.
Mwanzoni mimi sikuwa najua Kiingereza na Kiswahili. Mimi nilikuwa tunajua Kifaransa na lugha ya mama. Sasa kulikuwa na shida katika mawasiliano na wenzangu na watu. Lakini sasa nilijaribu tu, nilijikaza hadi leo pia nashukuru Mungu kwa sababu najua Kiingereza.
Ukosefu wa fedha pia ikawa ni changamoto kubwa iliyomlazimu kubadilisha shule mara mbili tofauti.
Kuna usaidizi sahihi ya UNHCR, usaidizi wanasema ni kampi Kakuma, ndio kuna usaidizi. Lakini hapa Nairobi hakuna, sababu anasema ukiishi Nairobi yani unajiweza.
Babaye pia alikuwa amepata kazi ya muda kama mwalimu wa lugha ya Kifaransa katika shule ya kibinafsi jijini Nairobi na alipoteza kazi hiyo kutokana na changamoto za kiuchumi.
Kitambo nilikuwa na kazi, nilikuwa nafanya Gikomba, nilikuwa nauza viatu kwa soko ya Gikomba, lakini wakati ya 2019 soko ya Gikomba ilichomeka, kazi ya viatu zangu zote zikachomeka humo.
Walimu wangu waliniambia niwe mnyenyekevu, niwe nikifanya bidii kila siku sababu bidii hulipa. Na walimu wote kwa kila somo wanaendelea kunisaidia.
So Kang'ata, apart from being bright, he's humble and God-fearing child. And since we admitted him here in grade 5, Kang'ata has been good, he has been performing, he has been a good boy.
Kwake na mama yake, tumaini pekee ni kupata msaada wa kifedha ili kuendelea na elimu ya shule ya upili ili kutimiza ndoto yake ya kuwa mhandisi wa kompyuta. Martin Mwangi, NTV.